Naibu Katibu wa Chama cha Waganga na Wakunga wa Tiba Asilia Tanzania TATDM mkoa wa Tabora, Mwantumu Ngaiwa, amewataka baadhi ya wanawake wataalamu wa tiba asilia mkoani Tabora kuacha tabia ya kuwalaghai vijana wa kiume ambao wanaenda kwa waganga hao kupatiwa tiba na badala yake wanawageuza kuwa wanaume zao, kitendo ambacho ni kinyume na taratibu zilizowekwa na chama cha TATDM. Mwantumu amesema hayo wakati akizungumza na Radio Tabora FM, ambapo amesema imekuwa kero kwa baadhi ya waganga wanawake wanaowaweka ndani vijana hao na kuwageuza wanaume zao, hali inayopelekea kuchafua sifa za waganga na wakunga wa tiba asilia.
Maana ya kuzungumzia waganga wanawake wapo. Waganga wanawake wapo, atakuja kijana mzuri ana shida zake, hajui hili na lile, lakini kumbe tayari mama wewe unamtamani mtoto wa mwanamke mwenzio. Badala ya kufanya yale yaliyomleta kwako, wewe utafanya chini juu mpaka umlaghai kumgeuza awe mume wako. Pia na sisi wanawake tunawabaka wateja wa kiume. Hapana, hiyo sio dawa ya nyengo. Hiyo ni king'ang'anizi cha wanawake kung'ang'ania watoto wa kiume wenye umri mdogo. Mama mtu mzima mwenye miaka 45 mpaka 50 anamtaka kijana miaka 20, 18. Kwa anakuwa amevunja maadili ya uganga na kuharibu sifa zake za uganga. Baya tu tusiegemee kwa watoto wa kiume, kwa sababu hata na sisi watoto wa kike wa mama tupo na tabia hiyo. Mama mtu mzima kung'ang'ania mtoto wa mwenzio mwenye miaka 28 mpaka 30 umwite mume wako, lakini alikuja kwa njia ya matibabu.
Mwantumu Ngaiwa amewataka waganga wanawake wenye tabia hizo kwa wateja wao kuacha mara moja, kwani kwa yeyote atakayebainika kufanya vitendo hivyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, kwani kufanya hivyo ni kinyume na maadili ya waganga wa tiba asilia.
Kwanza huo ni ubakaji. Huyo sio mganga, ni tapeli na ni mbakaji. Na wahusia na kuwapa taarifa wananchi wote watakao kwenda kwa mganga kama huyo mwenye tabia mbaya kama hiyo, amchukulie hatua kali za kisheria, ikiwepo kuanzia serikali ya mtaa mpaka kumfikisha mahakamani. Kwa sababu pia sasa hivi hali ya afya imekuwa ni ngumu, huwezi kujua huyo mganga ana afya salama ama tayari naye ni mgonjwa. Chama cha TATDM kinaendelea kupambana na waganga matapeli wote, wabakaji wote, wauaji wa vikongwe, watoto, walemavu wa ngozi na ukatili wa kijinsia, kwa sababu ndio kinazama katika mtiririko huo wa kupinga mila potofu na tabia mbaya za waganga matapeli.
Sanjari na hayo, naye mratibu wa waganga na wakunga wa tiba asilia Tanzania TATDM mkoa wa Tabora, Maganga Kabwasa, amewataka baadhi ya waganga wa kiume katika mkoa huo kuacha tabia ya kuwaingilia kimwili wateja wao wanawake kwa kigezo cha kuwapatia dawa aina ya nyengo, jambo ambalo halina ukweli wowote kwa mujibu wa chama hicho.
Maana kwa waganga wale watapeli, anaingia kumwekea dawa ya nyengo, anajiwekea kwenye sehemu yake ya asili, alafu anamwingilia kwenye tendo la ndoa. Ina maana yule ni mtapeli, sio mganga. Tuangalie wateja wanaokuwa wanaenda kwa waganga. Akiwa anaelezwa mteja hivyo, ajitahidi kumwepuka katika huyo mteja na katika huyo mganga, kwa sababu ni huyo sio mganga halisi, ni mganga mtapeli.
Pia Maganga amewataka wananchi kujikinga na waganga matapeli wanaotumia matatizo yao kwa kujinufaisha kwa manufaa yao binafsi kwa kutumia kigezo cha waganga wa tiba asilia, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu wa waganga na wakunga wa tiba asilia Tanzania TATDM.
Ukiona mganga hajakwambia tendo hilo la ndoa ili kukutana naye kupaka dawa kwenye sehemu za asili, ujue yule ni mganga asilia wa uganga wa kuzaliwa nao uliokuwa umemsumbua na akachimbuliwa kwa kigezo maalum kutumia mifugo kama mbuzi, kama ng'ombe, kama kuku, anachimbuliwa na wazee wanakuwa wapo wa kumpa taratibu za miko na kukabidhiwa uganga.
Mimi ni Faraja Simkwai wa Radio Tabora FM.